Mtazamaji, jina langu naitwa Alfonsi Kusaga, mwandishi wa Wananchi na ripoti kutoka hapa jijini Arusha. Taarifa ya kusikitisha kuhusiana na balozi wa mtaa wa Olkerian shina namba 12, mkazi wa Olasiti jijini hapa, Nancy Simon amekatwa mkono wa kulia na mwanamume ajulikanaye kwa jina la Daniel Misango ambaye alikuwa na ugomvi na mke wake ajulikanaye kwa jina la Rehema Samawi Parapanda. Inaeleza kwamba majira ya siku ya Jumatano mchana walikuwa na ugomvi na mwanamume huyo anamhisi mwanamke wake sio mwaminifu. Wamekuwa na ugomvi wa mara kwa mara ambao umekuwa ukitatuliwa na balozi huyo, lakini kila ugomvi ukiisha unaanza tena. Lakini majira ya jana mwanaume huyo alianza kumshambulia mke wake na kuanza kumburuza barabarani. Ndipo balozi alipokuwa saluni akaona kuna ugomvi baina ya wanandoa hao wawili. Balozi baada ya kuona akamfuata mwanamume yule akamuomba kwamba wasigombane. Ndipo mwanaume huyo akamwachia na kisha akaenda kanisani kwa ajili ya kwenda kusuluhishwa. Lakini walipofika kanisani, wakiwa yeye mwanaume huyo balozi pamoja na huyo mwanamke, wakati wanasubiria mchungaji amalize ibada, mwanaume huyo akazunguka nyuma ya jengo la kanisa. Inaeleza kwamba alikuwa ameficha panga. Baada ya hapo akalitoa na kumvamia balozi ambaye alikuwepo na mke wake na kumkata mkono wa kulia. Baada ya mkono kuanguka, mwanaume huyo akaanza kumkimbiza mke wake na kwenda tena kumshambulia kwa mapanga. Lakini baada ya hapo mwanaume huyo akakimbia kuelekea maeneo ya daraja ambako huko inaeleza kwamba alijirusha, lakini baada ya muda watu wakamuokoa kwa sababu eneo ambalo aliruka alijeruhiwa tu kidogo, na kisha akakamatwa na jeshi la polisi ambapo mpaka sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Tumezungumza na balozi Nancy Simon akieleza kwa uchungu kwamba kwa sasa hana mkono tena, na ametusimulia tukio namna lilivyo, huku Rehema Samawi Parapanda ambaye ni mwanamke wa Daniel Misango naye akieleza ugomvi wao uliopelekea mpaka hayo yote yakajitokeza.
Kwa majina naitwa Nancy Simon Basha. Mimi ni balozi wa nyumba kumi wa shina namba 12. Wanandoa wameniletea malalamiko, nikasuluhisha mara ya kwanza ikawa safi. Mara ya pili nikasuluhisha kwa ugumu, kwa kuwaambia kusikiliza maneno ya watu sio vizuri. Mwanaume anadai kwamba kuna mtu anamtumia message. Nikamwambia naziomba hizo message kama ushahidi. Akaniambia hana. Nikamwambia basi naomba mkakae muishi, lakini nikamtonya mimi mwanaume, kama bado kama mwanamke ana tabia hiyo, hebu fanya utafiti kichini chini. Umesikia eh? Fanya utafiti kichini chini, alafu utafute mtu wa kuwa shahidi na wewe, ili nitakapomuita huyu mwanamke nijue jinsi maneno ya kumpa. Lakini mkija nyie wawili ni mabishano tu, hamna maelewano. Huyo anasema mimi siko hivyo, huyo unasema yeye yuko hivyo, ukweli unakosekana. Ndo tukaishiaga hapo, wakaenda kuishi. Ni mwaka jana, mwaka huu tena ndio ikatokea lililotokea. Mimi nilikuwa niko saluni na suka zangu jana, wakawa wanaburuzana, nasikia wameanzia kule gym mpaka wakaja karibu na maeneo mimi ambayo nilikuwa nasuka, watu wanapiga kelele, jamani jamani, nini unamuumiza mwenzako, unamuumiza mwenzako. Vile dada saluni, hebu achie nywele tuangalie nini kinaendelea huku nje. Kutoka kumbe ni huyu dada na mume wake. Sasa nawafahamu. Nikamwambia yule kaka, hebu muachie mwenzako. Unavyofanya sio vizuri, unamfanyia ukatili wa namna hiyo, kumshika mwenzako nywele na kumburuza. Ukinyoa hizo nywele, achie mwenzako. Akaniambia balozi, namwachia, lakini akikimbia utaona. Kamwambia kama kukimbia hata kimbia, nina uhakika naweza kumshikilia huyu, hawezi kunifanyaje kunikimbia. Nikamshika, akaniambia twende wapi? Twende kwa baba. Ndo tukaelekea huko kanisani. Kufika huko kanisani tukamkuta mtumishi anaendelea na mahubiri. Na mchungaji akatoka nje akazungumza na sisi, maana mchungaji anajua hili swala. Tena mchungaji anajua hili swala kushinda hata mimi balozi. Akasema, mchungaji akatuambia subirini dakika 5.
Mtumishi atakuwa amemaliza maombi dakika 5 na maombi inaisha saa 11 kamili. Maana nimeangalia simu yangu ni saa 10:55. Kwa hiyo dakika 5 alizosema ni dakika saa 11 kamili ndio maombi yanaisha. Sasa kutokana na walikuwa wanajibizana, na mchungaji akaniambia hebu kaeni na huyu dada huku. Huyu kaka wewe kaa wapi? Pale. Tukakaa, tulivyokaa, kumbe mwanaume simu alikowekwa, kumbe alienda kunyanyuka. Alienda kusija ameipatia wapi panga. Sisi tunashtukizia tu rip kunyanyuka kutaka kukimbia, akapandisha panga juu kunikata kichwa, nikakinga nao mkono. Ndio akanikatia mkono chini. Nikamkwepa tena kwa upande wa huku, maana ilikuwa ni mkono wa kulia. Nilikinga na mkono wa kulia akanikatia chini. Nikapita tena hivi kichwa kwa upande wa kushoto, akanikata kichwa upande wa kushoto. Ndio sasa kumaliza mapanga mawili kwangu, ndio kamkimbiza mke wake. Ndio ikatokea aliyotokea. Nilipiga ukunga, waumini nao walikuwa waoga kutoka nje kwa wakati. Wangetoka kwa wakati wangemuokoa huyu dada. Maana nilianzwa mimi na mimi ndio wa kwanza kupiga ukunga. Tuko yani hatuko mbali na yani ndani hapa na hapo nje barazani ndio tumekaa hapo. Nilipiga ukunga lakini niliona kama wanashangaa shangaa. Nikaingia huko ndani na wapigia kelele, naombeni msaada. Wakawa wananikimbia. Maana mkono ulikuwa unavuja damu, nasema natirizika hizo mishipa.
Kile kipande cha mkono kingine
Nilienda chini, niliacha hapa pale kunikatilia. Mimi nikaingia huko ndani kuomba msaada. Sasa damu zilikuwa zinatiririka, wakawa wananikimbia. Kakaa chini. Mtumishi akawa anasema, ile kiungo kingine kiko wapi? Tafuteni dereva boda boda. Nikaona hamna msaada, nikatoka nje. Nikaendelea kupiga ukungu, dada anashambuliwa na mume wake. Maana sasa amemkimbiza.
hapo hapo maeneo ya kanisa.
Anamshambulia, sasa mimi niko hapa kanisani. Ndio sasa dereva boda boda akaja. Sijajua dada amechukulia sehemu gani. Maana tulichukuliwa moja moja. Ndio dereva boda boda akanishikilia wa kiume nyuma, mwingine akawa anaendesha pikipiki, tukapelekwa kituo cha Murieti, nani? Kituo cha polisi cha Murieti. Tukachukua pefri ndo tukaenda Murieti. Baada ya msaada wa Murieti ndo tukaletwa huko. Ndio ilichotokea kakaangu.
Hali yako sasa hivi inaendelea?
Nasikia maumivu ya kichwa na huu mkono. Maumivu bado ni makali.
Wewe ni mama wa
Ningeomba serikali wanisaidie. Unajua mume wangu ni fundi umeme. Kuna kaduka kadogo, kaduka sio duka kubwa. Ndo tunaanza maisha, yani amefungua kaduka kadogo. Yeye ni fundi umeme, mimi nauza hizo vifaa vya umeme, waya, balbu. Sasa huu mkono mmoja naweza ikanyanyua balbu. Huu mwingine huwezi tena kupima waya kakaangu. Umeona kitu kama hicho? Kupima tena waya inakuwa ngumu. Nilijaribu kwenda kutoa vihurisha lakini ni muoga. Kwani nasema ni muoga? Sehemu niliyoambiwa, maana mimi nimehadisiwa wakati nahudumiwa, chumba alicholetwa huyu kijana na yeye ashone, maana alipasuka, sijui alipasuka kichwani, sijui wapi. Alileta hodi ambayo mimi nipo. Akawa na anaulizwa maswali. Angekuwa anataka kujiua, angekuwa sio muoga, sehemu aliyoisimamia akijirusha angekufa. Sema alifika akateremka kidogo, ndo sasa akajirusha. Lakini angejirusha na huo urefu alioikuta hapo, angeshakufa. Sema alifika hapa akasita, akashuka kidogo, ndo akashuka.
Naitwa Rehema. Rehema Samawi Parapanda. Ilikuwa saa 8 mchana. Namba ngeni iliingia inaishia 46. Ilinipigia simu na kudai kuna mtu, yani sio kuna mtu, kuna watu nawafanyiaga kazi. Ni vijana kama wewe, unaweza ukaniita nikafanya kazi, nina mume na mimi, lakini wewe ukafikiria vibaya, ukadai kwamba yule ni awara yangu. Kesi ya kwanza ikatatuliwa na huyo balozi aliyevunjwa mkono. Mimi nikaamua kumsamehe kama mwenzangu, tukakaa. Lakini hata ndugu yangu mmoja ajui chochote ninachopitia mimi. Yoyote yule sijawahi mwambia ndugu yangu yoyote yule. Unaona?
Jana ilikuwaje?
Jana ilikuwa hivi, ndio hiyo namba iliingia ngeni kwenye simu yangu. Kumbe kaenda kusajili laini nyingine.
Atumie jina la yule mkaka ninayemfanyia kazi, ajionyeshe yeye ni yeye huyo mkaka. Nikamwambia mbona wewe sio mkaka mimi ninayekufanyia kazi? Namba zao mimi watu ninaofanyia kazi zote mimi ninazo kwenye simu yangu. Wewe namba ngeni unanipigia tena unamponda mume wangu. Wewe ni nani? Akakata simu. Alivyokata simu akanipigia tena. Alivyonipigia tena akaanza kunieleza tena, oh, mimi ni Mudi, sijui nini nini, achana na huyo bwana. Nikamwambia naachanaje na bwana wangu wakati huyu ni bwana wangu, wewe ni mtu ambaye nakufanyia tu kazi. Akasema hamna, si unajua bwana wako ni mkorofi. Nikamwambia ndio najua bwana wangu ni mkorofi, lakini wewe kuniambia niachane na bwana wangu, wewe ni nani? Akaniambia dada, kwani unataka kuja kwangu au hutaki? Lakini mimi kwa yule mkaka ninapajua, maana naendaga kufanya kazi mara nyingi sana, sio yeye, wamo wapangaji wengine naendaga kuwafanyia kazi pia, unaona. Basi mimi nikafanyaje? Nikanyamaza. Imefika saa 9 mchana akapiga tena simu.
Yule mwanaume
Huyo huyo mwanaume, hiyo namba ngeni.
ambaye ni mume wako sasa.
Sio mume wangu, ni mtu kamtafuta yeye mume wangu, yaani hao wanaume kamtafuta mtu wake yeye private. Aekti yeye ni yule mkaka anayemfanyia kazi. Unaona? Basi mimi nikaamua kufanyaje? Kupotezea. Imefika saa 9 na madakika akapiga, kwani unakuja au hauji? Kuna kazi. Basi mimi nikamwambia kuna kazi. Kuna kazi gani? Baada alivyosema kuna kazi, yeye akakata simu akapiga bwanangu mimi sasa. Alivyopiga bwanangu akaniambia vipi? Mimi kuna hela nasubiria huku. Sijapewa hela, anadai alienda kufanya kazi. Sijapewa. Nikamwambia hujapewa hela, jitahidi rafiki yangu, lakini na mimi nataka niende mahali nikaangalie nini kazi. Lakini pale pale nimeshajua huyu ni yeye katumia mtego mwingine. Unaona? Lakini yule mkaka pale nyumbani hata hakuwepo. Mimi nikatoka na simu yangu, nikapita njia tofauti na ambayo napitaga siku zote kwenda kufanya kazi kwenye lile geti. Nikapita, lakini nilipofika kuna gym, nikasimama pembeni ya gym, nikashika kuna kimti, nikasimama. Sikufika eneo la tukio walipokuwa wamekaa wao, yeye na huyo mtu wake. Basi alinifuata, alitoka huku huku walikokuwa wamekaa eneo la tukio walikokuwa wao, anapodai mimi natembea na yule mkaka, akanifuata paka gym, watu wamejaa barabarani, akanikamata ananivua nguo. Unaona, alivyonivua zile nguo, nikamwambia sasa ustaarabu gani huu? Wewe ni maraya sana wewe. Umeshazoea kulala rwara na wanaume kila mwanaume. Nikamwambia wewe umenikuta naye? Mimi nimemuuliza swali la kipumbavu sana. Wewe umenikuta naye huyo mwanaume? Eti hapana. Mimi nimefuatilia, kuna mtu ameniambia nifuatilie hiki kitu. Nijue kweli unatembea naye au utembei naye. Nikamwambia sasa kama unatembea naye, wewe unavyonipigia namba za watu wengine maana yake ni nini? Wewe unadhani mimi nashindwa kukujua wewe? Wewe ni mume wangu, mimi nimekaa na wewe muda mrefu. Huwezi nilinganisha wewe mume wangu na danga la mtu mwingine. Haiwezekani, wewe ndio umecheza hii njama. Akasema sawa. Ila ananivuta kushuka chini, nikamkuta balozi. Chini kabisa kuna maduka, kuna saruni. Huyu mama alikuwa anasuka. Maana anajua sakata letu la siku mingi sana. Na yeye ndo msuluhisho mkubwa wa maisha yetu. Hata ndugu yangu hajui kitu yoyote, yoyote yule ndugu yangu hajui. Unaona? Lakini namfuataga hadi dada yake, namwambia kuna 1 2 3.
Balozi alivyoona akafanyaje?
Balozi nilivyomuona akanisaidia, maana alikuwa amenikamata nywele. Akamwambia hapana, hata kama mtu amekosea usimshike hivi. Hairuhusiwi kushika mtu hivi, maana nywele sasa zinang'ooka kichwani. Basi balozi akasema basi balozi, huyo mtu akija kikimbia nitadili na wewe. Unaona? Alivyomwambia vile balozi akamwambia huyu dada hawezi kimbia, nyie twendeni mnakoenda. Tukaenda paka kanisani ambako tunasali mimi na yeye. Tukafika pale kanisani, kwanza alipita moja kwa moja paka jikoni. Mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha yuko ibadani, lakini mke wa mtumishi alikuwa bado hajaingia ibadani. Akafika akamuita mke wa mtumishi. Wakaja pale nje tukaongea. Alivyoongea mimi nikamwambiaje mke wa mtumishi, kwani ana uthibitisho gani kama mimi natembea na yule mkaka, kwani amenikuta naye?
Wenyewe si ndio wamenipigia simu na huyo mtu wake walioyapanga. Sasa mimi nahusika nini kwa hapa kunivuta mzega mzega kunileta hadi hapa kanisani? Yeye ndiye anayejua njia anazozipita yeye. Basi mimi nikafanyaje? Nikatulia pale. Nilipotulia basi mke wa mtumishi tunajibizana mimi na mume wangu. Mke wa mtumishi akasema jamani, hapa tuko kanisani, acheni kupigizana kelele, msubiri mtumishi wa Mungu amalize kufundisha je atatue nini kesi yenu. Unaona, niko na huyu mama hajaniacha hata hatua moja. Huyu mama tukatoka tukaenda kukaa mahali fulani hapo hapo kanisani, kusudi mtumishi aendelee na ibada yake, akimaliza hatuite. Basi mimi tukakaa na huyu mama hapo pembeni tu. Sasa ile pembeni anamtishia balozi, anamwambia ni wewe unamteteaga sana huyu dada, unamtetea sana. Hata yeye dada ananiambia, nikamwambia namwambiaje wakati suluhisho la maisha yetu tunaendaga wote wawili tunasuluhisha kwa balozi. Sasa inakuwaje tena mimi nyuma nije niongee kitu kingine? Wewe unampendeleaga sana huyu dada, lakini utakuja kuniona. Nimetumia busara sana kumtoa kule. Endapo angenifumania ningesema ni kweli. Sasa hujanifumania, bado unanichukulia hatua. Kwa sababu gani?
Panga alienda kuchukua wapi?
Panga sijui alikolitolea balozi. Hapo ndo sijui kitu chochote. Unaona? Alivyofika, amekuja, alivyofika tu akavuta panga shwa, yani kama limeshanolewa lile. Unaona? Alivuta lile panga, mimi nilivyoshikia panga nikakimbia. Kukimbia akamkata balozi kichwani na mkono tayari uko chini. Lakini sijui nilikuja kuona na mimi nishaumizwa, ndo wanatafuta mkono wa huyu mama. Unaona, mimi nishaumizwa kila mahali. Hivyo huyu mama yuko kanisani anatafuta mkono wake, ndo nani mtumishi kutoka kanisani akasema jamani, iteni toyo. Akaita matoyo pale, tukapanda tukaenda paka Muriti. Kwanza tulienda huku nani? Tulienda huku kwa mapolisi.
Sio Murieti, kituo cha polisi Murieti.
Alipatanisha huu ugomvi ukawa vizuri, tukawa tunakaa vizuri na mume wangu. Lakini kuna namba naweza nikapigiwa mimi za kazi na yule mkaka yumo, lakini sasa yule mkaka yeye na anang'ang'ania yule mtu mmoja tu kudai kwamba anatembea na mimi.
Kwa hiyo ni wivu wa mapenzi.
Yes. Yeye anang'ang'ania yule mtu mmoja tu kudai anatembea na mimi. Mimi nishamwambia mimi sitembei na huyu kaka. Alienda kwa balozi akamwambia amekuta message. Balozi akamwambia leta hizo message, hana.
Baada ya kukata na akamkata balozi yake akaenda wapi sasa?
Kiukweli hapo sijui kitu chochote. Yes, anadai natembea na yule mkaka. Nawafanyia watu kazi nyingi, lakini amedai ni huyo mmoja. Mimi naomba tu anisaidie. Kwa sababu mimi hata kama nikija tena nikirudiana na huyu bwana ataniua. Sitoweza tena, maana hata ndugu zake wanasema ni ubishi wangu mimi ndio umenifanya leo nimefikia hapa. Sasa kama ndugu zake wanaongea vile, wana maana gani? Mimi hapo ndo nataka kujua wana maana gani hadi kuongea vile.
Umezaa naye watoto wangapi?
Mmoja
Na mtoto na miaka mingapi?
mtoto ana miaka 2 na miezi 3.
Wakati huo mtoto ulimwacha wapi sasa?
Mtoto nilivyoondoka nimwacha mwanangu ndani ya mirara. Kamwambia baba nakuja, acha nikaangalie kazi. Lakini mimi najua sio kazi. Ni huyu bwana ndo kanichezea mchezo. Daniel Misango. Umo ndani ya nyumba. Sidhani kama tulishapigana ndo balozi akasuluhisha. Nitapona ndo mnisaidie, maana sina mtu wa kunisaidia. Ndugu yangu dadangu ndo amekuja sasa hivi. Lakini ndugu wa mume wanadai nitajua mwenyewe, ni ubishi wangu mimi.
Kwa hiyo ulionywa uachane na mume.
Sijui kwa nini anazungumza vile. Sijui kitu chochote kinachoendelea mimi hapa.
Na mlifunga na ndoa kabisa?
Hakuna ndoa. Ni kama nitembee na wewe nibebe ujauzito. Basi mtumishi wa Mungu aone hapa sio vizuri kukaa kila mtu kivyake vyake, acha niwapatanishe.
Naitwa Aminieli Jonas Molel, ni mwenyekiti wa mtaa Olkerian, kata ya Olasiti. Jana majira ya saa 10 hivi kulitokea tatizo moja katika mtaa wangu ambalo ni tatizo la mtu mmoja aliyekuwa na mke wake, akawa amemshika mke wake nywele kwa kama kumburuza.
Sasa balozi wangu anayeitwa Nancy Simon alikuwa saluni. Hasa alivyomuona yule mama ameshikwa nywele na kuburuzwa barabarani, akaamua sasa yeye kumwambia yule baba, mbona unamdhalilisha huyu mama barabarani? Kwani kesi ambayo unayempigia huyu mama ni ile kesi ambayo niliwahi kulitatua? Basi yule baba akamwambia ndiyo, ni hiyo hiyo kesi ndio inaendelea. Lakini baadaye yule mama akamwambia, sasa unamburuza, mbona unamdhalilisha huyu mama? Akamwambia anampeleka kanisani ili kwa mchungaji ili wakapate kusuluhisha ile mambo yao. Lakini yule baba ambaye aliyotoa tatizo hili la kumkata huyu mama mkono akamwambia yule balozi wangu, kwa sababu yeye amewahi kusikiliza ile kesi mara moja, mara ya pili, akamuomba sasa yule balozi ili waende pale kwa yule mchungaji ili wakasuluhishe ile kesi. Basi yule balozi akaona kwa sababu na yeye alishiriki kusuluhisha ile kesi na sasa ameona kwamba ni bora waende kanisani, ni vema sasa na yeye akaungana ili wakatatue kwa pamoja ile kesi pamoja na yule mchungaji. Sasa wakaongozana wakaenda mpaka pale kanisani. Baada ya kufika pale kanisani, alikutwa yule mchungaji yuko kwenye maombi na waumini wengine, lakini wakawa wamekaa sasa nje kumsubiri yule mchungaji ili waweze kuingia kwenye usuluhishi huo ambao iliwasababisha waende pale. Sasa wakati wanasubiri mchungaji kumaliza maombi, yule baba akatoka pale akazunguka, kwa maelezo ambayo tunayepata, akaenda akaja na panga. Ile panga akawa amemnyokea mke wake kumkata sasa. Baada ya hapo balozi kumuona kwamba yule mama anakatwa, akabidi kumsukuma yule mke sasa ili panga lifanyaje lisimkute. Lakini baadaye yule baba akamrudia yule balozi, akawa anamkata na yeye. Yule mama akanyanyua mkono kama kuikinga ile panga. Bahati mbaya sasa ile panga ndio ikamkuta yule mama na kumkata mkono na mkono kubaki pale chini. Lakini yule mama alipiga yowe nyingi sana. Baada ya kupiga yowe nyingi sana, watu wakatoka wakaanza kupiga yowe na vijana wakatoka sasa kuanza kumfuatilia yule kijana, lakini walikuwa wanamuogopa kumwataki yule kijana kwa sababu yule kijana alikuwa ameshikilia panga mkononi. Yule kijana akawa anatembea kwa kuambaamba na korongo iliyoko jirani pale na mtaani, mpaka ikafika mahali yule kijana alivyoona sasa kama watu wamezidi sasa kumzingira pande zote, ndipo akaamua kujirusha korongoni. Na baadaye na sisi tulipigiwa simu tukafika pale sehemu ya tukio kwenye korongo, tukamkuta yule kijana yuko kule chini, lakini polisi nao walifika, tukafanya jitihada kumtoa kule chini yule kijana na kumpeleka katika hospitali ya Murieti. Lakini yule kijana yuko hai, hajafa na anashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi. Walikuwa na ugomvi ya kifamilia, kwamba yule baba alikuwa anamtuhumu mke wake kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anatembea naye. Kwa hiyo sasa ile balozi akawa amesema, anamuuliza kwamba nani unamtuhumu? Akasema ni kijana mmoja pale mtaani, lakini sasa ushahidi haikuwepo. Ndio ikafikia paka wakafika kwa mchungaji. Huyu bwana hakuumia, alichubuka kidogo kichwani, lakini sio madhara makubwa, hakuumia sana. Wito wangu ni kwamba wananchi wawe makini sana kwa matukio haya, wasijichukulie sheria mkononi. Kuna vyombo vya kisheria. Kama mwanamke amekuwa na changamoto, basi awarudishe kwa wazazi wake. Kama imeshindikana hivyo, waende sehemu zingine kama polisi, wakalalamike kule, wasaidiwe. Maana sasa ukijichukulia sheria mkononi ni changamoto nyingine ambayo sio nzuri katika jamii ambayo tunaishi nayo.
Mimi naitwa Mariamu Hamisi, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Olasiti. Kwa kweli tukio la balozi kushambuliwa limeumiza sana, yani limetuumiza sana, hususan ukizingatia wakina mama, kwa sababu mama ni mlezi mkuu wa familia. Kiangalia balozi mazingira aliyeshambuliwa na bado ni binti mdogo akiwa kwenye kazi za jamii, kwa kweli imeumiza sana, imetuumiza sana sana sana. Ni kitendo cha ukatili mkubwa kilichofanyika na tunakilaani kwa nguvu zote. Kwa kweli tunaomba mamlaka husika, jeshi la polisi, serikali, lakini pia chama iingilie kati, kwa sababu wao ni wafanyakazi, wanatumika, wanatoka. Balozi anatumika kwa ngazi zote, lakini anatokea kwenye chama. Akishatoka kwenye chama akiingia kwenye jamii, huwa anahudumia jamii nzima. Akianza kuhudumia pale inakuwa hamna uchama, anahudumia kila mtu. Lakini kitendo alichokifanyiwa balozi kwa kweli ni kitendo cha kikatili sana. Naomba serikali iangalie namna ya kudhibiti jambo hili. Baada ya wanandoa kugombana, wamemkuta balozi na rudi zake nyumbani. Kaambia balozi, tusikilizie balozi hapa swala hili. Sasa sheria kama balozi huwa anasaidia matatizo ya mtaani. Balozi amesimama. Mara akavamiwa. Kijana yule kamvamia, kamkata balozi, kamkata mke wake. Baada ya kupiga kelele ndio watu wanakuja wanaokoa tukio lile.
Kwa kweli ni kitendo ambacho tunakilaani sana sana sana, na yani tunaomba jeshi la polisi lifuatilie kwa kweli. Tumesikitishwa sana. Mabalozi tunakuwa kwenye hali ngumu, tena ukizingatia mabalozi wa kina mama pale tunakofanya majukumu yetu, tunakuwa tuna mazingira magumu sana. Mazingira yetu yanakuwa sio rafiki kwa kweli, ni magumu. Sisi ni wamama, inapokuja kesi ya baba na mama, kwa kweli sijajua ni mbinu gani itatumika ili sisi na sisi tuweze kupona. Hali yetu bado ni tata sana. Hana mkono kabisa. Mkono wake umedondoka kabisa, hana mkono. Kinachoendelea saizi, yuko hospitali, yuko anaendelea kupata matibabu. Kweli kwanza kama jumuiya ya wanawake UWT kata ya Olasiti au Tanzania nzima, kwa kweli tumesikitishwa na kitendo hicho. Tena tumesikitishwa sana, kitendo hicho ni cha ukatili sana. Tunaomba kitendo hicho kisije kikajirudia. Lakini tunaomba viongozi sehemu husika waangalie namna ya kusaidia mabalozi wa kina mama, kwa sababu hao wanaojeruhi wakina mama ni wakina baba. Nalaani sana kitendo hicho.